Swali langu ni je, kuokoka ni kupokea mashetani? Mimi ni yule ambaye nilitoa ile clip ambayo mulitafutia pale kuniua na kunitesa ama kuniweka gerezani, ikashindikana. Baadaye mkafanikiwa kwa njia nyingine, kwa sababu sasa ni mnatafuta popote pale mpatie sababu, kama ilivyokuwa kwa Yesu na mtu yoyote, mtu mwema aliyepata kuishi, ambaye pengine kwa sababu ya kukataza ubaya mliokuwa mnafanya mlimwita na mlimwona kama adui na mtu asiyestahili kuishi, anayetakiwa kufa, ambaye Kayafa wakati fulani akasema amuoni ya kwamba yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Sasa leo nakuletea topiki, ikiwa mnatafutia pa kuniua na kunitesa zaidi, it's okay. Na pia nakupa taarifa kwa unayeweza kusema mbona clip mnatoa mara kwa mara. Hii ni kwa sababu inawezekana kuna muda mwingine hatutakuwa na nafasi ya kuongea. Kwa tunajaribu kuongea ili tusiwe na deni kwa kile ambacho kilitakiwa kujulikana. Clip yangu, kwa hiyo utajaribu tu kutazama mara kwa mara na kuambia watu watazame tu kwa uvumilivu. Zinaweza zikaja kama mvua, sio hivi zinavyokuja, zinaweza zinakuja hata 3-5 kwa siku. Zitazamwe, zisitazamwe, zitakuja kutazamwa wakati fulani. Clip ya leo inasema, je, kuokoka kwa sasa, kuokoka ambako ndo wengi sasa wanasema wameokoka. Wengi wahubiri wanasema wanahubiri Injili, neno la Mungu, wanahubiri kuokoka, wanahubiri kupokea ushetani. Kuokoka ni ushetani. Sasa nisikilize, nisome maandiko haya uone kama maandiko haya ndivyo wanavyochukulia waliookoka ama wanaojiita wameokoka au wanahubiri kuokoka. Imeandikwa hivi katika Yohana 15, imeandikwa hivi katika Yohana 15 mstari wa 14, 13, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Kwanza amesema hivi mstari wa 12, amri yangu ndiyo hii, mupendane kama nilivyowapenda. Usikie vizuri, mupendane kama mimi nilivyowapenda ninyi kwa ninyi. Kima cha chini cha kusema muna upendo kweli, mumeokoka kweli, ni watu ni watakatifu, ni wacha Mungu, ni wahubiri wa haki, ni wahubiri wakuu, ni wahubiri wazuri, ni wahubiri wakubwa. Kipimo cha chini kabisa, mupendane kama mimi nilivyowapenda. Anakuja sasa kufafanua katika mstari wa 13, ametupendaje? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kipimo cha kupendana kwenu ni muwe tayari kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya mtu unayemwita ni mpendwa mwenzako, ni mhubiri mwenzako, ameokoka kama wewe. Uwe tayari kufa kwa niaba yake au kufa kwa ajili yake katika maeneo ambayo atakuwa anaonewa au anateswa. Hapa nataka kuweka vizuri slogan ya kipumbavu ambayo walokole kwa sehemu kubwa ndicho walicholetewa na wazungu, wakaambiwa ni utu. Kama ungesikiza vizuri ile clip niliyohoji, Biblia ni kitabu cha shetani, ungesikiza vizuri ungegundua nilisema sana. Kwa nini? Kabla ya watu kujua sana Biblia walikuwa na upendo na utu, lakini baada ya Biblia watu ni mijitu, ni mikatili, ina roho mbaya, na ikisema Mungu mwenyewe ndiye atakayeokoa, ndiye atakayetatua, ndiye atakayetetea. Na mimi kuizungumzia Biblia kama ni kitabu ambacho kwanza pale tusema ni kitabu cha shetani, lakini kwa sababu mnanitafuta wapi tutamuulia, watu wote watasema amen, watasema kweli alikuwa anachafua amani ya dunia au amani ya nchi, kwa sababu wapo akina Isa Mwakilembe ametumia Biblia, amesema Biblia na Qurani vimetumika kuteketeza Afrika. Wametumia maneno makali kuliko niliyotumia, lakini hamna hatua zozote mnazowachukulia kwa sababu Shida ni Mbarikiwa. Lakini mle ndani nilizungumza sana upendo wa kweli wa mtu anayetakiwa awe nao kama anaitumia Biblia. Maana lengwa ya Biblia sio hii iliyotafsirika walioileta wazungu, ambao kwa sehemu kubwa ukatili, roho mbaya, kusherekea ubaya unapomkuta mtu ndio ushindi na kuokoka sawa sawa. Lakini kumbe kuokoka ilikuwa unasimamisha kila kitu cha kwako, ratiba zako, mipango yako na malengo yako, ili uhakikishe unamwokoa anayeonewa, anayeumia. Huruma ni kumwona mtu aliye kwenye matatizo na kuacha shughuli zako kumsaidia. Hiyo ndo huruma ambayo Yesu katika Luka 6 hapa nisome kidogo. Luka 6 anasema, iweni na huruma, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Luka 6 hapa nisome hapa Luka 6 katika mstari wa 36 anasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Huruma ni kumwona mtu katika maumivu, katika mateso, iwe unajua ni mkosaji sana, iwe unajua ni mbaya sana, lakini akiwa kwenye mateso unatakiwa uwe tayari kufa kwa ajili yake au kwa niaba yake. Sasa Yesu sisi alitufia sisi, tulikuwa wema sisi tu, wenyewe tuliofiwa, sio tuliokuwa natukana hata waliookoka na kusema mipumbavu, mishamba, mijinga, haina akili. Watu wema tuliwatukana, ndo Yesu alitufia ili atufikie. Kwa hiyo akina Mbarikiwa sisi tukiwa ni wachafuzi wa amani ya dunia, amani ya nchi, ni watu tusio na hekima, lakini tukiwa kwenye matatizo, kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uwe tayari kufa ili utuokoe watu kama sisi, na ukionyesha upendo wakati wa dhiki za watu tusio na hekima, watu tusiohubiri Injili, watu tunaochanganya siasa na dini, dini na siasa. Ukionyesha upendo wa kutusaidia kwenye eneo kama lile, waweza kutufundisha vizuri na tukakuelewa, kuliko lijamaa fulani tu umejaa roho mbaya na ukatili, unasema mi napigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Brother, sister, kuokoka mnapokea ni mashetani, mnapokea ni roho mbaya. Haya, nikusomee moja ya kisa ambacho Yesu alionyesha kwamba hii ndio huruma sasa, hii ndio huruma, iwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Katika Luka 10 mstari wa 25, wakati hautatosha kusoma yote hapa, lakini mstari wa 28, mstari wa ngapi wa 29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Mtu nayetakiwa kumhurumia, mpende. Hapa ameshaambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa, karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipomwona pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimia zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hawa watatu? Ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule aliyemwonea huruma, aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Nataka nikwambie kwa nini makuhani na Walawi wale na Mlawi yule walipita pembeni. Sababu kubwa ni kwamba pale walijua huyu majambazi waliompiga inawezekana wako hapa jirani. Kwa hiyo unaweza wakamwacha huyu huyu ajafa, wakaniua mimi kwa sababu namuokoa mtu, namsaidia mtu kama huyu. Inatakiwa tukamwombee katika ulimwengu wa roho.
Bwana mtetee, Bwana mtoe kwenye shida. Mna roho chafu, mna roho mbaya, na mnakimbizia kwamba mnaombea watu katika ulimwengu wa roho, mnapigana katika vita katika ulimwengu wa roho. Vita katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, Mungu ni roho, ni akili. Tunamuita Mungu kwa vitu vyenye akili, vyenye kushangaza, milima, bahari, mito, wanyama, ndege, samaki, vinavyoonekana kwa macho haya ndio vinamtambulisha Mungu. Roho, Mungu ni roho. Sulemani alichagua akili. Mungu akamwambia, kwa umechagua akili, hiyo ndo kila kitu. Umechagua hekima, hiyo ndo kila kitu. Hiyo ndo mimi. Katika Mithali 8 anasema mimi hekima nilikuweko wakati wa kuumbwa kwa Mungu, pasipo mimi hakikufanyika chochote. Kumbe ndo yule yule aliyekuwa Yohana wa kwanza, Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kumbe hekima, akili ndiye neno, ndiye aliyekuwa kwa Mungu, ndiye Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa hiyo Mungu ni akili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili za juu sana zenye kufanya vitu vya maana vinavyoonekana. Ndio maana akasome Yesu anasema walipoyaona aliyoyafanya wakajua kweli ametoka kwa Mungu, kweli ni mwana wa Mungu. Alijulikana kuwa mwana wa Mungu, ametoka kwa Mungu kwa vitu alivyovifanya vilivyoonekana. Aliitwa seremala kwa kufanya vitu vya useremala vizuri, sio kwa sababu alikuwa na nyundo na msumeno anafyeka kila mti anaokuta, anasema nafyeka mimi ni seremala. Kila anapokuta msumari, anapokuta mbao anaigonga nyundo misa. No, mpaka mtu aitwe seremala, maana yake kuna vitu anavitengeneza kwa akili, lakini pia nje na hapo, katika kuishi na watu, kusema na watu, alisema mambo ya akili yanayoleta maana kuliko vya maana. Huyo ndo Roho Mtakatifu. Sasa nirudi kwenye upendo, nirudi kwenye upendo, nirudi kwenye upendo hapa. Tuone upendo ni nini? Upendo ni nini? Ndiye tunao, mnao. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Katika hili pendo tumelifahamu. Katika hili tumelifahamu pendo, ya kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Sio kwa ajili ya Yesu tena, kwa ajili ya hao ndugu. Tunatoa uhai kwa ajili ya watu gani? Aliutoa kwa ajili ya wenye dhambi. Sisi hatuko tayari kuutoa hata kwa ajili ya watu wema ambao wanajaribu kutenda mema, wanapinga ubaya. Nasema Mungu atamuokoa. Nikutajie watu wangapi ambao Mungu aliwaokoa kupitia mtu? Asilimia 98, 99 ya watu ambao waliuona ukombozi wa Mungu na wakapona na wakatoka kwenye shida fulani, Mungu alitumia watu wenye moyo wa huruma, wenye moyo wa huruma, wanaojua ubinadamu, ucha Mungu ni kumuhurumia aliye kwenye matatizo. Walokole, mungekuwa mnajifunza ulokole na kuokoka kulivyo, na wahakikisheni asingekuwepo mlokole anayeteswa kipumbavu kwa sura kama hii, kwa sababu kila anapotokea anayeteswa, anayeonewa, mungekimbia sana kuonyesha, kumtetea, kumpigania. Na hiyo ndio ingekuwa Biblia. Ngoja nikuonyeshe bila kusoma tu, alafu baadaye nikusomee upendo. Pengine kabla ya kuonyesha hao, nikusomee upendo hapa, upendo ambao nyewe ndio mnajua ndio upendo. Lakini katika Wakorinto anajiuliza jambo moja hapa, anajiuliza jambo moja. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa ngapi? Mstari wa 3 anasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo ni nini? Kama kutoa mali tu yote kuwapa maskini sio upendo. Upendo ni nini? Ni huu ambao Yesu aliozungumzia, mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zako. Lakini ukiendelea mbele hapo utasikia upendo haufurahii udhalimu, haufurahii maovu. Upendo huonyesha ukali.
Penye dhuluma au penye maovu. Huo ndio upendo. Na katika Mithali 28:23 anasema amkemeae mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Upendo katika Timotheo anasema karipia, kemea, onya, fundisha kwa uvumilivu wote. Huo ni upendo ambao Biblia ilitaka tuwe nao, lakini sio huo ambao mnajua upendo pengine ni kuwapa watu mali. Nikujulishe watu ambao waliwahi kuokolewa na watu. Kuna wakati Paulo ametoka tu kuokoka na ubiri pale pale Dameski, wakamzunguka, wakauzunguka mji wakataka kumuua. Wanafunzi wake na watu wake walimshushia kwenye kapu, wakamteremshia nyuma ya ukuta. Paulo akaondoka zake, akaokoka kwa sababu ya mbinu na moyo wa huruma na wa utumishi kwa Mungu ambao wale watu wa Mungu walikuwa nao, akamwokoa Paulo. Na hiyo inaitwa ni Mungu akamwokoa. Ndo Mungu anaokoa hivyo. Paulo wakati mwingine pia wamefunga, wanasema hatutakula wala hatakunywa, tuhakikishe tumemua Paulo. Mjomba wake alienda akamwambia jemedari kwamba kuna watu wamejipanga kwa jambo hili. Paulo akaokoka kwenye mazingira hayo kwa sababu palikuwa na watu waliotafuta njia ya kumwokoa. Akina Yeremia wametupa kwenye shimo, alienda mtu kwenda kuomba, Yeremia atakufa mle, hana hatia. Yeremia akatoka kwenye maeneo yale. Halikadhalika akina Yoshua walipokwenda, walipokelewa na alipotuma watu kwenda kupeleza nchi katika Yoshua 2 pale, ni kwamba wale watu walipokelewa na kahaba, na yule kahaba walipokuwa na mtafuta kuwaua wale watu akina Joshua waliotumwa na Joshua, yule kahaba akasema hawapo, na kumbe amewapandisha kwenye nyumba yake ya juu, akasema hawapo, wameshaondoka. Na baada ya muda akawashushia ukutani, wakaokoka na hatari ile na maeneo kadha wa kadha ambayo kwa sehemu kubwa palipotokea ukombozi wowote alikuwepo mtu mwenye huruma, na alipokosekana anayeitwa Mpentekosti, mtakatifu, mhubiri, Mungu alitumia mtu yoyote, hata kama haitwi Myahudi, haitwi Mpentekosti, haitwi mhubiri, haitwi mlokole, mwenye moyo wa huruma, alimtumia huyo kuwaokoa watu wake. Walokole ni kila mtu anapopata tatizo, hilo ni jaribu, ama sivyo hiyo ni pigo, Mungu anakupiga. Alikuwa sikii. Hiyo ni njia ya kuinuka, utakuja kuwa waziri mkuu. Mnakwepa wajibu. Biblia inasema waovu wenyewe hutafuta usiku na mchana njia ya kuwaua wenye haki. Nyie mnasema ni shetani anawaua. Mimi nawaambia shetani ni watu wenye makusudi maovu. Wanakunywa soda kama unazokunywa, wanakula mandazi kama unayokunywa, wanalala kama ni watu wanakaa chini wanapanga tumuue nani, kwa sababu anakwamisha kiasi gani mambo yetu. Kumwokoa mtu kwa sehemu kubwa ni kuwakabili wale watu na kuwafafanulia kwamba kwa kosa gani mtu huyu mumuue, kwa sababu zipi mtu huyu mumuue, kwa sababu zipi. Yani lazima uongee, ukapeleke kule mema yake. Huyu mtu sio mbaya, ni mwema kwa namna moja, mbili, tatu. Nikusomee Zaburi hapa. Zaburi hapa. Nasema tunakwenda kuvunja kwenye nguvu za giza. Tunaenda kuvunja kule wanaotaka kumuua. Sisi tutapigana kwenye ulimwengu wa roho. Wenyewe hawaui kwenye ulimwengu wa roho. Zaburi 37 mstari wa 32 anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta njia ya kumfisha. Humvizia mwenye haki na kumtafuta njia ya kumfisha. Mithali 1 mstari wa 19. Mithali 1 mstari wa 19 anasema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Huondoa, sio anashindwa, sio baadaye anageuka kuwa mawaziri wakuu, sio anageuka huduma zao kuwa kubwa. Tunakwepa wajibu, hatuna moyo wa ubinadamu na wa uchamungu uliokuwa umelengwa. Tumepokea misyuka ya wazungu, ndio tumeita kuokoka. Lijitu ulioga kwa sababu Pia na wewe una mitakataka mingi unayoifanya, lakini zaidi ya hayo umefundishwa mielimu ya kishetani na kipumbavu. Unaambiwa tutamtetea huyu katika ulimwengu wa roho, tuko pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hapana, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili za juu. Jitokeze mbele ya wanaomtesa mtu huyo, wanaodhulumu mtu huyo, jitokeze, sema wazi wazi kwamba hili hana kosa, wakutese wakuue kwa niaba yake au kwa ajili yake. Uko tayari? Huo ndio upendo. Nje na hapo umeshajua Mungu atakuhukumu kwa sababu sasa umeshafahamu upendo ni kitu gani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema hatoki nyikani sasa, anatoka gerezani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayefiwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.